Tunajifunza vitu ambavyo vitavuta kibali kwenye maisha yako. Tuliona kwa habari ya unyenyekevu, tuliona kwa habari ya utii, tuliona habari kwa habari jana tuangalia kwamba neno la Mungu unapolijua neno na kuliishi litavuta kibali kwenye maisha yako. Naamini watu tuliokuwepo jana tulijifunza kwa ukubwa sana, na ninaamini tumeshaenda kufanyia mazoezi, tumeanza kusoma neno, si ndio?
Amen. Amen.
Haleluya. Leo tutakuwa tukijifunza jambo jingine ambalo laweza kuvuta kibali kwenye maisha yako. Jambo linaloweza kuachilia kibali kwenye maisha yako. Tulisema pia kumcha Mungu, ukimcha Mungu, ukimwamini Mungu, ukatembea katika njia za Mungu, Mungu ndo anatoa kibali. Kwa hiyo ataachilia kibali. Kibali hakipatikani kwa waganga wa kienyeji. Kile cha waganga wa kienyeji ni cha muda. Mganga nisaidie niwe nauzauza biashara yangu. Utauza, ukikosea tu masharti imekula kwako. Mganga nisaidie nipendwe, mume wangu anipende. Yaani kila nitakachoongea afanye. Dawa ikisha tu nguvu, utapigwa mpaka utaamini. Kwa hiyo Mungu ndiye anatoa kibali cha kudumu. Biblia inasema utajiri na heshima uko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo Mungu akiachilia kibali ni cha kudumu. Sasa leo tutakuwa tunaangalia jambo jingine linalovuta kibali, ni kutumia karama au kipawa ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Unapotumia kipawa, karama ambayo Mungu amekupa, itavuta kibali cha Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya. Wangapi tunajua kuhusu tunajua karama?
Amen.
Ziko karama ngapi? 9, ambazo tuanze kuzitaja. Karama ya tunaanza neno la hekima, neno la maarifa, karama ya imani, karama ya uponyaji, karama ya matendo ya miujiza, karama ya aina za lugha, karama za kupambanua lugha, na karama ya mwisho karama ya unabii. Kwa hiyo ziko 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitumia hizi karama, kwa mfano mtu anayetafsiri ndoto ana karama gani? Kwa sababu hizi karama 9 zimegawanyika kwenye makundi matatu. Mtu ambaye ana uwezo wa kuota na kufasiri ndoto anafaa kwenye karama ipi kwenye hizo 9?
Ya unabii.
Ya unabii, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye hizo karama 9, kesho nitaanza somo kabisa. Sema nadhani nitalianza Morning Glory. Ninataka kuanza somo mfululizo wa karama na huduma. Ujue karama, yani nitadadavua, lakini tuna siku mbili. Nitaangalia kama nitaenda mpaka Jumatatu. Morning Glory tunaanza saa 12 na dakika. Huwa nasimama na robo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa leo tu sitaenda ndani sana, lakini nataka tu nikuambie kwamba ukijua karama yako na ukaanza kuitumia, kibali kitakufuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna huduma ngapi? 5, ambazo kuna huduma ya mwalimu, mwinjilisti, mchungaji, nabii na mtume. Huduma ziko 5, karama ziko 9. Sasa karama ni vitendea kazi vya huduma. Karama ni vitendea kazi.
Ukiwa na huduma hapo hauna karama, huduma yako kama vile unaenda kulima hapo hauna jembe. Kwa hizi karama ni kama majembe, ni kama mafyekeo kwenye kazi ya Bwana. Haleluya. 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 Sasa leo nitaongelea tu kwa ufupi kwamba ukitumia karama ambayo amekupa Mungu au kipawa, kibali cha Mungu kitatembea na wewe. Tusome kwenye kile kitabu cha kwanza Timotheo wa kwanza. Tunaona Mtume Paulo alisaidia, aliongea na Timotheo kwa habari ya kutumia karama. Ukisoma Timotheo wa kwanza 4:14, 4:14, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, usiache kutumia karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Usiache kutumia karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache kutumia karama ile iliyoko ndani yako. Tumia karama. Karama ukitumia itavuta kibali. Leo hii tunaona kuna watu ambao wana karama za uimbaji. Ingawa karama ya uimbaji haimo kwenye zile listi ya karama 9, lakini inafall kwenye mojawapo ya zile karama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona watu ambao leo walijua walichokibeba, wakaanza kukitumia, wakakinoa, wakakinoa. Leo hii dunia inawafahamu.
Amen.
Waimbaji ambao wamejua wito wao, karama zao, wakatumia kwa bidii sana. Leo hii wanavuta watu wengi. Mungu ameyabariki maisha yao. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye anaijua kwamba ana karama ya unabii, akawekeza kwenye hiyo karama, akaanza kuitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, karama usipoitumia haifanyi kazi. Ni sawasawa na ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile 25, tunaona kuna ule mfano wa yule bwana aliyesafiri akawachia watumwa wake talanta. Haleluya. Andika kwenye Mathayo 25, utaenda usome mwenyewe kwa habari ya mfano wa talanta. Ule mfano wa talanta ni naufananisha na nianze tu niwafundishe kidogo kwa karama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, wacha tu. Hebu tufungue kwanza kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Wakorintho wa kwanza 14, 12 mstari wa 4 mpaka wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 11. Fungua alafu tusome pamoja wote. Kila mtu inamia Biblia yako alafu tusome pamoja. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka 11. Anasema, tuko tayari? Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu Ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Rema, sikuoni huko kwenye Biblia yako. Nimesema wote tuinamie Biblia. Haleluya.
Amen.
Anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana, mbona msomi jamani mnaniacha?
Maana
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Hiyo ndio karama ya kwanza. Wale ambao tulikuwa hatujui karama. Karama ya kwanza ni nini?
hekima.
Neno.
Hekima.
Mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine imani. Kwa karama ya kwanza ni neno la hekima. Karama ya pili neno la maarifa. Karama ya tatu imani. Sasa kuna aina mbili za imani. Kuna imani iokoayo na kuna imani kama karama. Karama ya imani ni ile ambayo ninaweza nikamwambia mtu huyu hapa kuna maiti hapa, nikaiambia simama na akainuka. Hiyo ni karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani iokoayo kila mtu anayo. As long as umeokoka unayo, lakini sio kila mtu amejaliwa karama ya imani ya kuambia maiti inuka na ikainuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unataka kuwa na kibali, tafuta sana kuwa na karama za rohoni.
Amen.
Ukishakuwa na karama, yani karama ni inavuta, ni kama sumaku. Ukishakuwa na karama itavuta watu, itavuta watu, watakuja. Una karama ya unabii, mnaona watu wanasafiri kutoka nchi za nje wanaenda kwa manabii.
Amen.
Una karama ya imani, unaweza kuponya na kufufua wafu. Wote kwa wanasafiri wanatoka hapa wanaenda kwa TB Joshua. Kilichokuwa kinampa kile kibali ni nini?
Karama.
Karama. Kwa hiyo na wewe lazima ujue karama ulionayo na uanze kuitumia. Na kila mtu, kuna wengine automatically Bwana amewapa, lakini kuna wengine karama wanapata kwa sababu yumkini una huduma, alafu ile huduma ukaanza kuitumia kwa bidii, Mungu anakuongezea na kitenda kazi kingine. Haleluya. Unapata karama ya neno la maarifa, unaitumia, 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 unaitumia. Mungu anaona huyu namuongezea karama ya neno la hekima. Unaitumia, unaitumia, sema huyu namuongezea karama ya unabii. Sasa una karama ya uinjilisti. Uinjilisti ni huduma. Una huduma tu hata uinjilisti. Alafu uende kuwahubiria watu. Biblia inasema hivi, yule mtumwa aliyekuwa amepewa talanta moja alinyang'anywa, akaongezewa yule aliyekuwa na ngapi? Na 10. Maana yake chochote ambacho unacho usipokitumia utanyang'anywa, atapewa anayekitumia.
Amen.
Ndio maana Mtume Paulo anamsisitiza Timotheo, usiache kutumia karama uliyoipokea kwa unabii na kwa mikono ya wazee.
Amen.
Maana yake hapo tunajifunza jambo jingine, namna gani unaweza kupata karama kwa kuombewa, kwa kuwekewa mikono na mwenye karama ya namna hiyo. Mfano mimi labda nina karama ya unabii, nikaomba juu ya huyu apokee hiyo karama na ameiheshimu na ananiheshimu, anaipokea.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, ampokeaye nabii kwa sababu ni nabii atapata thawabu
Amina ya Nabii.
ya nabii. Ndio maana Elia hakuwa nabii, Elisha hakuwa nabii, lakini alipompokea Elia kama baba yake wa kiroho, akamtumikia, akatembea naye, akaacha kazi zake zote, ile karama ikaenda juu yake.
Amen.
Utashangaza huko na mtu ambaye ana vipawa na karama alafu mpaka leo huna chochote. Lazima ujue namna gani ya kutapu ile anointing.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile karama uliyoipokea kwa unabii na kuwekewa mikono na wazee. Haleluya.
Amen.
Lakini namna nyingine ya kupokea karama ni Roho mwenyewe akipenda kukupa, tutaona kule.
Roho anasema kama apendavyo Mungu, kama apendavyo Roho anagawa.
Amen.
Lakini mpaka utake. Tutaona kwenye kitabu cha Petro. Petro anasema hivi, takeni sana karama za rohoni. Zitake. Huwezi kupokea unabii kama hujautaka. Nina rafiki yangu niliwaambia, yani anasafiri akisikia sio nani, sio Sulemani amekuja, sio amekuja Kenya, sio ameenda Malawi, anapanda basi anatoka hapa anaenda kumsikiliza yule nabii. Anasema Pastor Winnie, nataka na kitamani sana hicho kipawa cha unabii, nakitamani, nakitaka. Kwa hiyo anasafiri, anasafiri kwa ile bidii Mungu anampa.
Amen.
Sasa wewe unataka karama ya uchungaji, umechukua bidii gani? Uchungaji sio karama, ni huduma. Haya, unataka karama ya unabii, unataka karama ya uponyaji, wewe unaona watu wanaponya, unasema wale waongo tu wale. Mtumishi wa Mungu anayo mafuta, ameachiliwa karama ya uponyaji ndani yake. Anasema wale wanaagiza, ni uongo. Wanawaambia watu washuhudie uongo. My dear, hutakuja ukipata hicho kipawa, hupati. Lazima uipokee ile karama, uiappreciate kama inafanya kazi na uitamani, halafu uheshimu yule mwenye mafuta. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho ninakijua na nimekisoma na nimekisikia watumishi wengi wanakisema. Iko hivi. Yaani kama kuna mtumishi yote ana kipawa, ana huduma ndani yake, ana karama, uko naye karibu, halafu umkubali, ile karama utakuja kuipata. Whether unamchukia hadharani au sirini, unamsema vibaya hadharani au sirini, utakaa na yule mtu miaka yote, hutakuja kupokea hiyo karama. Hutakuja kupokea kile kipawa alichonacho mtumishi wa Mungu. Ni lazima kile kipawa ukiheshimu, yale mafuta uyaheshimu, na yule mtu umheshimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Anasema maana mtu mmoja kwa neno la hekima tulishia karama ya imani, si ndio? Baada ya karama ya imani anasema katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja. Iko hivi, ukipata karama ya imani lazima na karama ya uponyaji utakuwa nayo. Ukishapata karama ya uponyaji, karama ya matendo ya miujiza lazima uwe nayo.
Amen.
Kwa sababu kuna karama hizo ziko tisa, lakini zimegawanyika sehemu tatu. Kuna karama za nguvu. Haleluya.
Amen.
Kuna karama za mafunuo, kama za mafunuo ndio hizo tatu: unabii, neno la maarifa na neno la hekima. Hivyo vitu vinafanya kazi pamoja. Unaweza kuona mtu ana neno la maarifa ukafikiri ni nabii. Mtu mwenye neno la maarifa au neno la hekima anaweza akakwambia ninaona kwenu kitu fulani, au ni jina lako fulani. Anaonyeshwa baba yako, jina la baba yako au mtoto wako wa kwanza na kile unachokipitia. Unaweza kusema yule ni nabii, sio nabii, ana neno la hekima. Ana neno Ndio maana nimesema hizo tatu zinakaa pamoja.
La hekima.
Neno la maarifa, neno la hekima na unabii. Hizo ni karama za ufunuo. Anafunuliwa, anajua, anaona vitu. Sia wanaona. Haya, karama za nguvu ni karama ya imani, karama ya uponyaji, karama ya matendo ya miujiza. Hivyo kisha kuwa navyo, kisha kuwa na kimoja, vingine vinaunganika. Unakuwa navyo vitatu. Alafu kuna hizo karama za lugha. Karama kunena kwa lugha, karama ya kupambanua lugha na karama ya nini? Ya tatu. Sasa kwenye hizo karama tisa una ipi? Mweze jirani yako una ipi? Haleluya. Amen. Anasema na mwingine karama ya kuponya katika leo yule yule, na mwingine matendo ya miujiza. Ndio mnaona imeanza karama ya imani, mwingine karama ya uponyaji, mwingine karama ya nini? Matendo ya miujiza. Na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Hizo tatu. Kupambanua roho, alafu karama Zile tatu: aina za lugha, tafsiri za lugha na kupambanua roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo.
Yeye.
Sasa hapo kwenye vigezo vya kupewa ndio tunarudi kule kwenye Mathayo 25. Naomba niulize, wale watumwa, kwa nini mmoja alipewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1? Kwa nini mmoja alipewa 5, mwingine 2, mwingine 1? Unadhani kwa nini? Uwezo wao, uwezo waliokuwa nao wa kuzalisha. Mungu aweza akakupa karama 5 wakati anaona uwezo wako. Ndio maana hata mtu kimpa mtu kipande cha kulima, unaangalia na nguvu zake. Kwa kama mpaka sasa hivi hauna hata moja, kuna mambo mawili: aidha hujaitaka, la pili huna uwezo wa kuitumia. Mungu akikuangalia, yani hata ako kahuduma kamoja umepewa haukafanyii kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua ule mfano wa Mathayo 25. Hebu tufungue Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14. Tujifunze kwamba Mungu anagawa karama. Kwa nini mwingine apewe moja, mwingine asipewe, mwingine apewe 5? Kuna mtu kwenye karama 9 zote 5 anazo. Kuna mwingine kwenye karama 9 zote anazo. Na mwingine ana kamoja. Kwanza mstari wa 14, Mathayo 25. Anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu, naomba tusome pamoja wa mstari. Kila mtu kwa kadiri
Za
kila mtu kwa kadiri ya uwezo
wake.
Huo ni ufunuo mkubwa sana, mtu wa Mungu. Natamani kila mtu angepata ufunuo huu, kuna namna ungeacha kulala, hasa hasa kwenye eneo la kutumia kile ambacho Mungu amekupatia. Sikia nikwambie, mimi yumkini kweli, unajua sio kila mtu, yani from the beginning alipozaliwa Mungu alimwachilia makarama yote. Lakini kwa mfano mimi leo Mungu ananiona ninafundisha, ananiona ninachunga, halafu sasa nimeanza ibada za uponyaji na matendo makubwa ya Mungu. Kwa nini Mungu asinipe? Kwa nini Mungu asinipe makarama ya imani na wafu wakaanza kufufuka mahali hapa? Viwete ninakwambia watatembea mahali hapa.
Amen.
Viziwi watasikia mahali hapa.
Amen.
Vipofu wataletwa na wataona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Bwana. Na hata zile mbili au kamoja nilikokuwa nako ninakatumia mpaka sauti inakauka.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu hapa ni waimbaji, hamuimbi. Sasa hivi nasimama hapa naimba na koroma kama chura. Ngoja kesho Mungu akunyang'anye hiyo sauti aiweke kwangu. Mimi niimbe, nihubiri, nifundishe. Mungu anangoja nimwekee na matendo ya miujiza. Zinaletwa maiti hapa kutoka Muhimbili, nikifika tu hapo zinasimama. Nikwambie, yani light ungejua kwamba Mungu hampi mtu kitu. Biblia kule tutaona kule alinyang'anywa ile alikuwa na moja. Alifanya nini?
Alinyang'anywa.
Kwa nini? Ali misuse resources.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Wewe umepewa talanta ngapi? Umepewa karama ngapi? Umeshaenda kuzifanyia biashara? Ni nini unacho ndani yako umeenda kukizalisha? Au umekikumbatia tu? Baba naomba kibali, baba naomba kibali. Kibali nilishakupa, huo ndo mtaji. Karama hiyo kafanyie kazi. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sikia nikwambie, mimi ambacho kimenipa kibali sasa hivi, na naamini ni kibali hapo kikubwa sana.
Amen.
Kilichonipa kibali sio urefu, sio uzuri wa sura, sio jina, ni utumiaji wa karama.
Amen.
Leo hii tunaitwa kila mahali tukaongee, tukafundishe watu kwa sababu ya karama.
Amen.
Na nikienda waniachi bure.
Amen.
Wananibariki.
Amen.
Leo watu wananijua. Nafahamika, najulikana Kongo, najulikana Marekani, najulikana Uingereza, najulikana Rwanda, najulikana Kenya, najulikana kwa sababu ya karama.
Amen.
Sio tu kwa sababu nimeolewa. Kwani waliolewa wangapi? Kwani wewe hujaolewa? Unajulikana wapi? Kwa Wapembe wenyewe wanaokujua wangapi? Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu anapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, the moment utajua karama ulionao ukaanza kuitumia kwa bidii, dunia itakujua.
Amen.
Sio kijijini kwako tu, dunia itakujua.
Amen.
Watu wanamjua Rose Muhando kwa sababu gani? Watu wanajua kina Christina Shusho kwa ajili gani? Watu wanajua kina Rehema Semfuko kwa ajili gani? Wewe umebeba nini? Watu wanajua sasa hivi akina Mwamposa, akina Kwani Musa, akina nani? Akina Don Moen. They knew what they are carrying and they used it. Yaani hapa tungejua kila mtu karama yake, tungepambana kujenga mwili wa Kristo. Hapa unajenga na huku unajulikana, unajenga huku mavibali yanakupata, unajenga na Bwana anajenga maisha ya kwako.
Amen.
Ukijenga ufalme wa Mungu, Mungu atajenga maisha yako.
Amen.
Sasa wewe kazana, jenga biashara zako huko. Wataisha kukujua wateja si wangapi tu, wachache sana. Hallelujah.
Amen.
Makaradabuskarabahanza. Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida, kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, akaongeza mbili. Angalia mwenye mmoja. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaifukia chini, kama ambavyo wengine mmefukia karama zenu, mmefukia vipawa vyenu. Akafukia chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Amen.
Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako.
Amen.
Watatu sasa, kichomi, asiyejua akifanyacho, aliyejaa gubu, akamwambia, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya, basi nikaogopa. Yaani kwanza mtazamo. Sikia nikwambie, ukiwa na mtazamo hasi utapiga hatua kwenye maisha. Mtazamo hasi, si umeona mtazamo alianza nao?
Na alijua wewe ni mtu mwovu. Yaani wewe mimi nimekuajia hapo na nita leo mimi mtu mwovu. Eh? Najua wewe ni mtu mwovu, unapanda usipovuna. Eh? Si bwana ninapanda nisipovuna, wewe unapanda wapi? Navuna nisipopanda. Eh? Wewe unapanda wapi mwenzetu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema nalijua wewe ni mwovu, mtazamo wako mbaya utakufanya ufe maskini. Mtu anaona unamleta mtu. Unaleta mtu mfano ndugu, naongea kwa wanawake. Unamleta hapa. Jamani, sasa hivi hauna kazi, nisaidie saidie hapa kwangu, nilelee hawa watoto. Huko mbele tutaangalia tutaangaliaje. Mtu yuko radhi arudi kijijini akalime miogo. Ah, mimi siwezi. Kimekufanya uwezi nini? Siwezi, mimi naondoka. Kafe na shida zako. Kafe na shida zako. Hapo kesho, unakaa huko nisaidie wewe. Umewekwa hapo. Umepewa nafasi ya kuprosper, ya kufanikiwa. Ukaona kama unanifaidisha. Nikimsaidia watoto wake nitamfaidisha. Haya mama, kwa heri. Wasalimie kweli. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa akamwambia, kwa hiyo anasema nikaenda nikaificha. Bwana wake akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipoponda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningelipata yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atafanya nini?
Ata.
Kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Sasa huu mfano tunaurudisha kwenye talanta. Leo una talanta moja, una talanta mbili, una talanta tano. Jiulize, umezitumia? Una kipawa, una karama, una ujuzi nyumbani mwa Bwana, umeitumia? Umeitumia? Au hauna? Wewe ni debe tupu. Hauna kabisa chochote unachoweza ukakifanya kwenye nyumba ya Bwana. Hauna. Au sana sio unakifanya, unakifanya kwa bidii gani? Mimi mpaka leo nawaambia jamani, mimi nilikuwa napenda kuandika nilipokuwa shule, nilikuwa napenda kuandika. Nisema nilikuwa naandikia hata wanafunzi wenzangu barua wakiwatumia boyfriend wao na wakopi. Nilikuwa na mwandiko mzuri sana. Madaftari yangu huku nakuta huku makaunta buku nimeandika no quotes, quotes. Sasa baadaye nilivyokuja mitandao ya kijamii Facebook, mimi nikaanza kuandika tu. Nikaa naandika, nachukua Mathayo 7:7 naandika, narusha, naandika, narusha. Mungu alivyoona kwamba ninaweza nikatumia ujuzi wa kuandika, sikuishia kuandika tu Facebook. Mungu akanipa watu wa kuanza kuwachunga. Nilipokuwa nikiandika vinoti, vimafundisho Facebook, watu wanajifunza, watu wananifuata inbox. Hey, jamani mama, si nini nini. Hey, wananifuata. Wakawa watatu, wakawa wanne. Tukasema acha tujikusanye tu kigrupu. Niwe nawafundisha umu wengine. Amina. Nikawa nafundisha kwenye WhatsApp group.
Amen.
Nafundisha. Sikuishia sasa, yani kuwaweka tu na washanga shanga. Nikaanza kuwapiga shule na wafundisha neno, na wafundisha neno, na wafundisha neno. Mungu akanitoa kwenye ualimu, akaniweka kuchunga.
Amen.
Nilianza na kaujuzi ka kuandika. Kale kaujuzi ka kuandika kakatoka kakawa ualimu. Nikaanza kuwafundisha watu. Nimetoka kwenye ualimu, nimeongezewa huduma nyingine ya nini? Ya uchungaji.
Mchungaji.
Huduma ya uchungaji ninaitumia, natumia, napewa na uinjilisti.
Amen.
Haleluya. Uinjilisti naitumia, sasa hivi nina unabii.
Amen. Amen.
Unabii imeenda, imeenda, sasa hivi na karama ya uponyaji.
Amen.
Lakini nilianza kadogo, nikawa naandika. Wewe unatumia nini? Kibali chote hichi mnachoona, wewe unadhani kukusanya wamama saa 10 kamili na nusu wako hapa kuja kukusikiliza sio kazi rahisi. Lazima kuna kitu cha kimungu amekiona ndani yako. Natamani na wewe sasa watu waanze kuona kitu cha kimungu ndani yako. Hata kama ni majirani wakusanye tu, yani wafundishe. Nakumbuka wakati niko chuoni, yani kwa nikikaa mahali watu watakuja tu wengi, watanisikiliza. Mtu mmoja akaniambia, yani wewe yani una hekima fulani, yani ukiongea tu mtu anatamani kukusikiliza. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaelewa nimewachanganya?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuhimu wa kujua karama yako na kuitumia. Kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba kila mtu hupewa karama kama atakavyo Roho Mtakatifu. Hapo kuna vitabu vingine sikusoma hapa, nimeruka. Acha turudi huko juu. Fungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Karama za Roho ni zawadi au vipawa ambavyo mtu anavipata baada ya kuwa ameokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Karama za Roho ni zawadi au ni vipawa ambavyo tunapewa na nani?
Na Mungu.
Na nani? Roho Mtakatifu. Sikiliza niwaambie, huduma anatoa Mungu. Alafu karama anatoa nani? Roho Mtakatifu. Sasa ndio maana unaweza kukuta kuna wachungaji, kuna walimu wamepewa zile huduma, lakini wanamkataa Roho Mtakatifu. Kwa unakuta ni mchungaji, ni mwalimu, lakini hana karama za Roho Mtakatifu. Kwa sababu anaitoa karama ni Roho Mtakatifu. Yaani unabii, matendo ya miujiza. Ndio maana unaweza kukuta kuna mchungaji kanisani hata siku moja hajawahi kuombea mtu akapona. Unakuta kuna mchungaji hujawahi kumsikia hata siku moja ananena kwa lugha. Simshawahi kuwasikia? Tena kuna wachungaji hawaamini kabisa mambo ya kunena kwa lugha. Hey, hayo mambo ya kulialia hayo hatuyataki hapa kanisani kwetu. Sasa wewe unajiuliza wanasoma Biblia ipi? Kwa sababu tunaona Yesu alipopaa kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza anasema akawaambia, mtapokea nguvu akija kuajilia kwenu nani? Roho Mtakatifu. Na akamwambia msiondoke mpaka muipokee hiyo ahadi. Na akasema hiyo ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Na walipokaa wakasubiri, Biblia inasema siku ile ya Pentekosti wakasikia uvumi kama uvumi wa nini? Wa moto. Anasema wakajazwa ndimi, wakaanza kunena kwa lugha mpya, kila mtu kwa kadri alivyojaliwa. Na watu waliokuwa wanawazunguka pale, yani hapa tunawachaga, tunawaangaza, tunawahaya, tunawagogo, si nini, lakini kila mtu akawa anaelewa. Amina.
Amen.
Sasa wewe kama umeokoka afu hujajazwa Roho Mtakatifu, huwezi kupata hizi karama. Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu? Kama hujajazwa sema tu, hamna shida, tunakuombea unapokea. Si ndio?
Amen.
Mojawapo ya dalili ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni nini?
Kunena kwa lugha.
Hiyo ndio ishara. Ishara ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni kunena Wangapi wananena kwa lugha?
Kwa lugha.
Nyosha. Hapa hapa tukimaliza nitawaambia mwanze kunena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo anatoa hizi karama. Kwa ukitaka kupokea hizi karama, kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni rafiki. Roho Mtakatifu ni mtu. Roho Mtakatifu anasikia. Roho Mtakatifu anajisikiaga vibaya. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema msimzimishe Roho. Kwa Kiingereza anasema do not quench the Holy Spirit. Ni kama vile unasikia kiu alafu unasema mimi sinywi maji sasa hivi, ina maana umezimisha ile kiu. Kwa Roho Mtakatifu kanae, mwambie Roho Mtakatifu, mbona kama nimepwaya? Naomba karama, naomba vipawa, nifanye kazi yako.
Amen.
Na kweli akiangalia kuna kakitu nakafanya, sio unaomba karama wakati hata hicho ulicho nacho ukifanyii kazi. Anatoa kama apendavyo yeye. Haleluya.
Amen.
Karama za Roho zinatolewa na Roho mwenyewe kama apendavyo yeye. Karama hizi za Roho Mtakatifu anazitoa ili tuweze kuhudumu na kuifanya kazi ya huduma kuwa nyepesi na kuzaa matunda. Ndio maana nimesema hizi karama za Roho Mtakatifu ni kama vitendea kazi. Wewe fikiria unaambiwa uende kufyeka pale afu hujapewa fyekeo. Bwana, sisi hatujui jamani, tunachotaka hapo pafyekwe. Kama wale wana wa Israeli kule Misri wakanyang'anywa vitendea kazi, wakaambiwa matofali yawe yale yale. Kwa hiyo unapokuwa ndani yako una huduma alafu hauna karama, kazi inakuwa ngumu sana na matokeo yanakuwa madogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiwa na huduma na huna karama, inaweza kukuwa ngumu sana iwapo utataka kuhudumu pasipo karama. Karama hizi hatuzitumii kwa ajili ya faida zetu wenyewe, bali kwa ajili ya mwili wa Kristo ujengwe. Na mwili wa Kristo ukijengwa, Kristo atayajenga maisha yako.
Amen.
Anasema basi tumieni karama hizo kwa kuhudumiana. Kwa kufanya nini? Yaani kama hivi ndio maana sasa sitakiwi kuombea mtu kwa hela. Hiyo ni misuse karama. Unaumwa, leta 500,000 nikuombee. Mama, mama, mama. Unanyang'anywa. Ukishanyang'anywa na ushazoea, unaenda kutafuta nguvu kule kwingine ili usipoe. Karama hizi tunazitumia bure. Bure kabisa.
Amen.
Ikitokea mtu anataka kukubariki analeta basi hata, lakini usimwambie leta 200,000 nikuombee. Haitakiwi. Kwa sababu na sisi hatukutumia nguvu kuzipata, alitupatia yeye.
Amen.
Ndio kuna kuja ule msemo kwamba mlipokea bure, toeni bure.
Bure.
Kila mmoja kwa kadri. Sasa unaona, kumbe kila mmoja anatakiwa apate karama ndani ya kanisa aliyeokoka. Kwa sababu iko hivi, tunaujenga mwili wa Kristo, sisi wote tu viungo katika mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Na hizi karama iko hivi, karama huwa hazifanyi kazi wakati wote.
Amen.
Karama zinafanya kazi wakati Mungu anaotaka yeye. Ndio maana ukipewa karama afu ukataka kuitumia kwa matumizi yako binafsi, yaani kwa mfano leo hii Mungu anainua karama ya imani ndani yako, anafufuka mtu, si ndio? Kesho Muhimbili wote wataita hapa maiti. Lakini Mungu kama anataka kumfufua yule, ufufui mwingine, kwa sababu utaanza kuitumia kwa manufaa yako binafsi.
Nyonya.
Ndio maana sasa leo unashangaa unaombea mtu anafufuka, alafu kesho mwanangu anakuja, utaomba mpaka utachanganyikiwa, akifanyiki. Kwa kuna wakati Mungu anainua tu ile karama kwa wakati kama apendavyo yeye, kwa utukufu wake. Akiona kwamba hii maiti hapa ikifufuka kuna watu 100,000 wataokolewa, anafanya hivyo. Lakini akiona ukifanya utachukua wewe jina, hakupi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba karama hizi anazitoa Roho Mtakatifu, lazima pia uonyeshe kiu na shauku na uhitaji wa kuwa na karama hiyo. Hampi kila mtu, anampa mwenye kiu, mwenye shauku, mwenye kutamani.
Lakini anayetembea pia katika viwango vya kimungu. Haleluya. Ndio maana kusoma kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 tuliyoisoma, mstari wa mwisho kabisa wa 31, neno la Mungu linasema, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Je, ndani yako unayo kiu ya kuwa na karama? Sikia nikwambie, ukishakuwa na kiu ya karama, ikitokea ukakutana hata mtu ambaye ana karama hiyo, kwanza utampenda, alafu utafanya kila kiwezekanacho kuwa karibu naye. Utafanya kila linalowezekana kuwa ongee basi, kuwa, halafu utaisha kuwa karibu naye, utaanza kumhudumia kama ambavyo unajua Elisha alikuwa anafanya kazi gani kabla hajaanza kuambatana na Elia? Tusome Biblia. Tusome Biblia. Tusome Biblia. Elisha hakuwa tu jobless. Elisha alikuwa na vitu, alikuwa mkulima mkubwa, alikuwa ana mifugo mingi sana. Ndio maana siku anakutana naye alikuwa anafuga, alikuwa yuko na ng'ombe na akawaacha, akaanza kuambatana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elisha alikuwa anafuga, ana mifugo mingi. Sikia nikwambie, Simoni Petro alikuwa anafanya nini?
Anavua.
Alikuwa anavua samaki na alikuwa ni mvuvi wa kimataifa. Alikuwa anapata hela nyingi sana kwa ule uvuvi. Lakini Yesu alipomwambia njoo na unifuate, aliacha nyavu, akaacha kila kitu, akaanza kutembea na nani? Mnajua mwanafunzi wa kwanza kuitwa alikuwa nani? Alikuwa nani? Simon Petro, si ndio? Sasa yule Simoni, hebu kaangalia kwenye hivi vitabu vya Injili na mitume ambao walifanya kazi kubwa sana baada ya Yesu kuondoka. Petro alikuwa wa kwanza. Alifanya kazi. Na ndio maana Yesu akamwambia, wewe Petro, wewe ni nini? Mwamba, na juu yako nitaijenga kanisa, wala milango ya kuzimu
haitalishinda.
Kwa nini Yesu alimkabidhi kanisa Petro? Kwa sababu Petro aliacha kile alichokuwa nacho, akakubali kutembea na Yesu, akavijua zile karama, akajua vile vipawa. Na ndio maana Petro, Biblia inasema hata nguo zake, hata kivuli chake kilikuwa kinaponya, kwa sababu ya muda aliotumia kuwekeza kutembea na Yesu. Na sio tu kutembea Yesu, kumhudumia. Kumhudumia. Sikia nikwambie, kuwa karibu na mchungaji haikufanyi upokee ile karama, lakini kutumika chini ya yale mafuta kwa unyenyekevu wote utapokea.
Amen.
Utapokea with all humility. Na ndio kanuni. Hiyo ndio kanuni ya kupokea kutoka kwa wapakwa mafuta wa Bwana. Elisha alipokea kwa Elia. Elisha aling'ang'ana, akamwambia ninaomba nipe sehemu ya, yani nipe sehemu mara mbili. Akamwambia hilo liloniomba ni gumu, lakini utakapoweza kuniona nikiwa nanyakuliwa na joo langu likidondoka ukalikamata, utapokea mara mbili. Haikuwa rahisi, lakini ina maana kila alipokuwa anatoa mguu naye alikuwa anaweka mguu. Akaona farasi wanakuja wa moto, akabebwa ile nguo yake akadondoka ta. Elia alipokuwa duniani alifanya miujiza mingapi? Mingapi? Miracles 7. Lakini huyu alifanya miujiza 14 kama sio mara mbili yake. Kwa sababu alipata upako mara mbili. Mara mbili. Mara mbili. Kwa hiyo angalia pia aina ya mtu ambaye umeamua kuambatana naye na kumtumikia, kwa sababu yale mafuta yatakupata. Ila sio tu kusema mimi ni mchungaji wa hapa, mimi ni muumini wa pale. Kwani waliokuwa wanamfuata Elia si walikuwa wengi? Na hata kabla ya Elisha kulikuwa na mtu hata kuandikwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Leo hii tunamsoma Elisha ya kwamba alifanya mamiujiza, alifanya mavitu makubwa, lakini ule upako aliupata kutoka kwa nani? Kwani aliombewa?
Ambatana. Ukilijua somo la kuambatana utakuwa tofauti. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ndani yako na nini? Weka bidii ya kumwomba Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu aachilie vipawa na karama ndani yako, hasa kama wewe ni mtumishi wake na umewekwa hasa kwenye zile huduma tano. Haleluya.
Amen.
Ukisoma pia kwenye Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa 6 inaongelea kwa habari ya hizi karama. Utasoma. Kwa hiyo kila aliyemwamini ni muhimu sana kuzijua karama hizi za Roho Mtakatifu na kutamani kuwa nazo. Kama bado hauna, jitahidi uzijue na uombe Mungu akupe ili uweze kudhihirisha nguvu za Mungu na kulitangaza jina lake. Maana karama hizi ndizo zinazomtambulisha Mungu kwenye maisha yetu. Lakini fahamu kuwa unazo karama, kuwa na karama tu haitoshi, bali lazima uzichochee karama hizo sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Kwenye ile Petro wa kwanza 4:10 anasema kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana.
Amen.
Swali ni je, unaijua karama ulionayo? Na je, kama unayo unaitumia? Sasa turudi huku, kamuda kameisha. Turudi kwenye kitabu cha Danieli. Danieli alikuwa na karama gani? Ndani yake alikuwa na nini? Alikuwa na uwezo wa kufasiri ndoto, si ndio? Ambapo huko tumeweka kwenye karama ya unabii. Nabii, neno la maarifa, neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niwaambie kitu gani ambacho kilimpa Danieli kujulikana?
Kalama.
Alifanya nini?
Kufasiri ndoto.
Alifasiri ndoto. Ukisoma kwenye ile sura ya pili, si ndio?
Ndio.
Mfalme Nebukadnezar aliota ndoto. Ukifungua Danieli, utafungua Danieli sura ya pili utasoma. Mfalme aliota ndoto na kukawa wachawi wote wa Babeli, wenye hekima wote wa Babeli wakaletwa wafasiri ile ndoto, hawakuweza. Lakini Danieli akaitwa tena. Sasa cha kufanya ni kwamba, yani mfalme aliota ndoto hapa akaisahau. Sinaona hapo lazima uwe ndani yako na neno la maarifa la kuona, uwe muonaji. Kwa hiyo akaomba akasema, naomba nikaombe. Hebu kwanza tusome introduction ya Danieli. Fungua Danieli sura ya kwanza. Tuone Danieli alichokuwa nacho na je alikitumia. Wangapi tuko pamoja? Wangapi wanapokea maarifa?
Amen.
Unapokea? Kwa shule hii hapo ukiondoka ukawa mtu wa kawaida. Mimi sina ninachodaiwa. Mimi nitaongezea tu karama. Haleluya.
Amen.
Danieli sura ile ya kwanza. Mstari wa 17. Sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Maana yake alikuwa na neno la ufahamu, alikuwa na neno la maarifa, alikuwa na neno la hekima, alikuwa na huduma ya unabii. Huyo Danieli. Huyo nani? Huyo nani? Daniel. Anasema Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote, alikuwa mwonaji yote, halafu na ndoto. Haleluya. Twende sura ya pili sasa.
Haleluya. Tumefungua. Mfalme kwenye mstari wa 3. Tuanze tu ule mstari wa kwanza, sura ya pili. Sura ya pili. Anasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake akafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata sijui tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akamwambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Basi kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi, basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Unaona umuhimu wa kuwa na karama na kuitumia. Mfalme anaahidi ya kwamba mkinionyesha ile ndoto nitawapa zawadi na nini, thawabu na nini. Ay. Hapo hujapata kibali eh? Zawadi, thawabu na heshima nyingi, kwa sababu tu umetumia nini? Karama yako. Haleluya. Biblia inasema wote walishindwa, akakasirika akasema wauawe.
Amen.
Tushuke chini. Mstari wa 14. Tuanze mstari wa 12. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Danieli na yeye alikuwa ni mmoja wa wenye hekima. Kumbe ukiwa na kitu ndani yako alafu usikitumie, utakufa. Utakufa maskini, utakufa njaa, utakufa hamna anayekujua. Haleluya. Ndipo Danieli kwa busara na adhari akamjibu Arioko akida na walinzi wake aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia aliyeko akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Mstari wa 16, Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari akina Anania na Mishaeli na Azaria na wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Kwa sababu ya muda sitaendelea, utaendelea mistari inayoshuka. Alipewa yote na maana yake. Kwa nini? Alijua na kitu. Alijua na kitu na akaomba Mungu akiweke wazi. Sasa chini yake sasa, baada ya kwenda kumwelezea mfalme, akamwelezea. Mstari wa 46. Mstari wa 46. Mstari wa 46 anasema, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia nani? Akamsujudia nani?
Danieli.
Danieli. Akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme awezaye kufumbua siri. Kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza nani? Akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima. Ay. Nakiona hichi kibali alikipata kwa sababu gani?
Kwa sababu alitumia karama. Hakujipendekeza. Alipoitumia ile karama, karama ina tabia ya kumwinua mtu. Karama ina tabia ya kumtambulisha mtu. Karama ina tabia ya kuvuta vitu vya fedha, sijui nini vitakuja. Kwani mnaona hapo Danieli aliomba kuwekwa juu? Lakini Biblia inasema akawekwa kuwa mkuu wa maliwali wote wa Babeli. Tusome kitabu cha Mwanzo, tumuone Yusufu. Tusome kwenye ile sura ya 40 ya kitabu cha Mwanzo. Tunaona kwamba mnyweshaji wa mfalme na mwokaji waliota ndoto, si ndio? Walifungwa, kwanza walikuwa wamefungwa, walikuwa gerezani na wakaota ndoto. Zile ndoto zikawafadhaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakaota ndoto wawili wote, na Yusufu akawatafsiria. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa kama Danieli. Sikia nikwambie, mapito aliyokuwa amepitia Yusufu, angekuwa mwingine angeacha hata kufanya kile kitu ambacho kilikuwa ndani yake. Aliuzwa na ndugu zake. Kwanza walikuwa wanamchukia. Walivyoona haitoshi wakamuuza. Walivyomuuza nini kilifuata? Akaenda kwa Potifa, akawa anaishi pale. Lakini Mungu ameanza tu kumstawisha, mke wa Potifa akamsingizia kwamba amembaka. Akatolewa akaenda wapi? Gerezani. Lakini tunaona akiwa gerezani, kibali cha Mungu kiliambatana naye. Si ndio? Tunaona kwamba Mungu akawa na Yusufu hata alipoingia gerezani. Na hawa watu wawili wakaota ndoto, akawasaidia kuwatafsiri. Mwokaji na mnyweshaji. Aliyerudishwa kazini alikuwa nani? Mnyweshaji. Yule mwokaji akakatwa kichwa. Si ndio? Akamwambia unikumbuke. Lakini yule amkumbuka kwa muda wa miaka miwili. Mungu akaruhusu ndoto kwa Farao. Ile ndoto kama kule ilivyokuwa kwa Danieli, utasoma sura ile ya 40. Hakuna mtu yeyote aliyeweza kuitafsiri. Lakini yule mnyweshaji akasema, nimekumbuka makosa yangu. Nilipokuwa gerezani kuna mtu alinitafsiria ndoto na ile ndoto ilikuwa kweli hadi nikarudi. Akasema kamlete. Yusufu akakimbizwa akapelekwa kwa mfalme, akaambiwa ile ndoto akaifasiri. Biblia inasema mfalme akasema, tutapata wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake? Biblia inasema akawekwa kuwa mkuu wa pili baada ya mfalme. Kitu gani kilimpa huo ukuu? Alifanya nini? Alitumia karama. Wapendwa, muda wetu umeisha, lakini ninaamini Mungu amekupa kitu. Ninakuomba mtu wa Mungu, ukitoka hapa, naomba kwanza muombe Mungu akufunulie karama gani ameiweka ndani yako, halafu ichochee. Yusufu kilichompeleka juu sio elimu yake. Yusufu kilichomfanya kuwa waziri mkuu sio uzuri wake wa sura, ila alifanyia kazi kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Na wewe leo ujiulize, ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yako? Je, unakitumia? Unakitumia kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo au unakitumia kwa ajili yako mwenyewe? Naomba tusimame. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nipoje mbele zako, wanijua,
Vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
wanijua, wanijua,
wanijua vyema Bwana, nipoje mbele zako.
nipoje mbele zako, oh, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nipoje mbele zako, wanijua, wanijua.
Wanijua,
Imba kwa sauti, wanijua,
wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
Baba, oh, Yangu, wazijua karama zangu, wanijua vema Baba, nipoje mbele zako, wanijua
Wanijua vyema Bwana,
Yesu, wanijua
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
Yawe, wanijua Yesu, wanijua vema Baba, wanijua vema Yesu, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana,
wanijua
wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
Yesu, Yawe wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
karama zangu wazijua,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
vipawa vyangu wavijua. Yeshalabahandorobosai karabasaya. Mbele. Sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeachilia kwangu jioni ya leo.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeachilia kwangu jioni ya leo.
Ninakushukuru Bwana, maana kwa neno hili unaenda kuniponya, unaenda kunipa hatua nyingine.
Ninakushukuru Bwana, maana kwa neno hili unaenda kuniponya, unaenda kunipa hatua nyingine.
Mahali nilipokuwa nimedumaa, ukanipe hatua, ukanipe hatua.
Mahali nilipokuwa nimedumaa, ukanipe hatua, ukanipe hatua.
Nifunulie Bwana, nikajue karama na vipawa ulivyoweka ndani yangu, ili nikaanze kuvitumia na kibali cha kwako kikatembee na mimi.
Nifunulie Bwana, nikajue karama na vipawa ulivyoweka ndani yangu, ili nikaanze kuvitumia, na kibali cha kwako kikatembee na mimi.
Ninaomba unisamehe pale ambapo nilifukia zile karama ulizonipa, nikashindwa kuzitendea kazi, nikashindwa kuzitumia.
Ninaomba unisamehe pale ambapo nilifukia zile karama ulizonipa, nikashindwa kuzitendea kazi, nikashindwa kuzitumia.
Mako ya rabakaya randorobokoterebosaya landarekoti ya rabakaya randarabagados karabadia makaya Jeposhakatakadabada jeposheketakabagadua rindorobo kunta ya bakaya rindorobo kunta ya rabakaya rindorobo kunta ya rabakaya rindo konta rabakia madoya, katika jina la Yesu.
Sharababasako rababayanto, sharabababasakataya, sharabababasokotaya, sharabababasokotea, sharabababasokotaya, sharabababasoketaya, sharabababasokotaya, karabasoto, sharabababasoto, karabasatarabasoto, sarabababasata, shakarababasoto, shakarabababasoto, shakarabababaya, mandorabosakataya, mandorabasokotaya, mandorabasokotaya, karabasoto, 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 shakaparabababagos, karabasandorababosha, kandorabosatarababosa, kandorabababosha, kandorabababosa, koska parabadosha, koska parabadosha, kayabadagadosa, kayabagadosa, kayabagadosa, ishadagadagosa, ishadagadagosa,
Rebokos karabasaya rebokos karabadia, karama zako ndani yangu andorobokota ya rabasa, achilia mafuta yako randerekos karabosa leko shakataradaya, kama ulivyomtambulisha Danieli Bwana na kuachilia ukuu ndani yake. Mandorebo kota ya rabasaika mandorobo koskarabasaika rabataya leko shakataka bagadoya oko shakataka bakatoya oko shakataka bakatakaboya oko shakataka bakatakaboya oshakataka bakatabokuya. Omba mtu wa Mungu ya kwamba zile karama kama hauna tamani sana kujazwa, lakini kama unazo na umezikalia, omba rehema, omba toba.
rabababasato, Rabasoto torobodos, ribabarabashato, karabasoto, kwa damu ya Yesu, karabashato, karabashato, karabasoto, shadabarabagadosa, sharababagadosa, sharabagabagadosa, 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 korabababasoto, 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 shadagadagadonga, shadagadagadaya, ratakapasoto, ratakapasoto, indorobogosa, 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 isababababosha, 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 ratakatakatose, Ratagatosa, Masata Payagade, Masata Payagade, Masata Payagade, Masokoto Yogodo, Risoto Godo Godo, Ratakatakata, Ratakatakata, Adayagadoya, Sayagadia Balagadosa, Sayagadia Balagadose, Iskotopola Bagadosha, Karababa Sando, Karabasata Kapaya, Karabasata Kapaya,
Landarabaka ya rabokoskarabasaya iko sakatakadabada Mendorobo koskarabasaika iko yarabakandorobosaika indoroboko yarabasaika rabosaya. Baba, achilia zile karama ndani yangu zinaikaendelee kuwa halishe, zikaonekane Bwana, karama ya imani, karama ya matendo ya miujiza, karama ya uponyaji, karama ya neno la maarifa, karama ya neno la hekima, karama ya unabii. Endoroboko ya rabosaya endoroboko ya rabosaya ondoroboko ya rabasaika eko shakatarabadaya eko shakatakadabakoya indorobo saikarabasaya ondorobokuya rabasaika. I activate Ramandorobo Saika. I Activate andorobosikia makaya randorobo kunta yarabasaika iko shakata kabagada iko shakata kabagadaya iko shakata kabagadaya. Omba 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 lero usha ikalabosaya oribakanda rabokoya iribakanda yarabokoya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabahandorobo saika, kandorobo saika rabasaika, kandorobo sikia matola, le sharada bagados kerebo saika, lendorobo kuya rabakaya tera, leko shakata kadabagaduya, elendolokoya rabazia matera.
Kashada Baragadosa, Kashada Baragadosa, Endo Bologodose, Iskaparabadosa, Ila Babababose, Yasata Paragadosha, Ribababagadosa, Ribababagadosa, Masotopaya, Masotogopoza, Rapapapasato, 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 Shadagadagadia, Radagadagados, Radagadados, Radagadagados, Shadagadagadoyi, Shadagadagadoyi, Shadagadagada, kwa damu Ayagalabagados, Ayabalagadosa, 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 Yakata Yagadose,
Sheposa katakabakaya, sheposa katakabagadoya, shepos karabakanda rabokuta, lando riba kando robosaika, karedos kerebezudia makaya. Vipawa na karama mahali hapa Bwana vikaanze kufanya kazi, vipawa na karama za unabii, karama za uponyaji, karama za matendo ya miujiza. Waliokuja mahali hapa wakiwa wagonjwa wakapokea uzima, wakapokea afya. Ekotaka yarabasaikarabokoya, iko shakataka yarabosaikarabokoya, iko shakata yarabasaikorobokoya, indorobosikia maandorobosaika, ratakatabaka yarabosaika, rakataka yarabakantarabosaika, landorubakaya ridabaseita, reko shakataka bakandarabosaya, katika jina la Yesu.
Karadagadagadia, Karadagadadia, Shadagadagados, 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 Rapsoto, Rapapapashata, Masata Parabados, Masoto Pologodos. Yes, Karabash.
Amen.